Vilima vya Kathiani vikitoa mwaliko wa mandhari ya kuvutia. Mandhari haya yakitushawishi kutaka kujua yanamiliki nini. Safari yetu ikitufikisha eneo la Muoni, mazingira yakiwa matulivu. Hapa ndipo tunafikia bwawa la General Mulinge. Ni bwawa lililojengwa wakati wa utawala wa aliyekuwa rais wa pili wa nchi hii, marehemu Daniel Moi, kusaidia wenyeji kupata maji safi ya matumizi na hata ya kutumia katika kunyunyizia mimea mashamba.
Mimi mwenyewe ni mkulima, napanda French beans, tuseme tu hizi mboga za export tunazilima sana. Damu yenyewe ilitusaidia sana.
Kaunti ndogo ya Kathiani ndiko kulikojengwa bwawa hili, lakini mbona kupewa jina la General Mulinge?
Iliitwa hivyo kwa sababu unajua mtu akiwa mkubwa, General Mulinge alikuwa general katika jeshi na alikuwa rafiki sana na huyu rais Daniel Arap Moi, na ikapewa hiyo jina.
Mulinge akiwa mwanajeshi tajika katika serikali ya marehemu Rais Moi, akatumia ushawishi wake kupendekeza ujenzi wa bwawa hili.
Idea yenyewe ilitokana na huyo mzee General Mulinge ambaye kwa kusikia kwetu tulisikia ni zawadi kutoka kwa aliyekuwa Rais Daniel Arap Moi.
Maji ni uhai. Hapa wakazi wanashabikia mradi huu, mradi ambao umeleta raha ya kuishi, shule na hospitali zikinufaika pia.
Damu yenyewe ilitusaidia sana kwa sababu maji yenyewe hapa kwa hii constituency yetu kuko na soko hapa chini ile inaitwa Kathiani, kuko na hospitali, kuko na mashule Kathiani High School, Kathiani Girls, inasaidia sana kwa maji.
Baada ya kuwepo bidhaa hii, serikali ya kitaifa iliamuru ujenzi wa kampuni ya kusafisha maji almaarufu Kathiani Water Company, kampuni ambayo inateka maji kutoka kwa bwawa hili, kuyasafisha na kisha kusambaza kwa wananchi wote wa Kathiani.
Maji ikitoka kwa dam ndio inakuja hapa kwa treatment na tunaanza kuisafisha ndio ikuwe safi na iwe tayari kwa watu kutumia.
Licha ya bidhaa hii kuwepo kwa maradufu, kuna wakati inakuwa adimu.
Kuna wakati ilikauka 2019, ilikauka kabisa kutoka mwezi wa 8 mpaka mvua ikanyesha. Hata wanawao walijionea. Sasa hatukuwa na solution nyingine kwa sababu ilikuwa imekauka.
Bwawa hili limechangia katika kuleta pato kwa wengi, vijana hawa wakijikita katika shughuli ya kuvua samaki,
Lima, kuteka mafishi na mifugo kuja kunywa maji.
wote wakipata chakula na hata kuuza samaki hizi. Lakini wana ombi moja tu kwa serikali.
Tungepata wafadhili, hiyo damu ingefukuliwa, kwa sababu maji tu kinyesha msimu tu mvua moja tu, wiki moja tu kukinyesha, maji inajaa inapita kwa nje, kwa hiyo outlet. Sasa hiyo damu ikifukuliwa, hiyo damu inaweza tusaidia sana, tunaweza rudi kwa ile kilimo tulikuwa nayo zamani.
Sasa hii tunaonelea iko chafu, haijatibiwa. Sasa kwenye imetibiwa hatuwezi fika huko.
Ama kweli matendo mazuri hayasahauliki. Ingawa aliaga dunia kitambo, wakazi bado hawajasahau utu wake, bwawa hili likiwa la manufaa kwao.
Mulinge mwenyewe ndiye alianza. Na akaonelea huku hakukuwa na maji, akaonelea ajenge watu wafaidike tu.